Niwakumbushe kwamba kama unahitaji kufanyiwa maombi ya kuunganishwa na umeme, basi unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari hiyo hapo chini. Tutakuunganisha kwa mfumo wa TANESCO wa NiConnect kwa gharama nafuu sana. Wasiliana nami kupitia nambari hizo hapo chini kwenye video yako. Okay, karibu sana Odessa Electrical Technology, na leo tunaenda kujifunza namna ya kufanya connection ya photo cell, jinsi ya kufunga photo cell pamoja na connection zake kwa ujumla. Ni very simple kunisikiliza kuanzia mwanzo wa kipindi cha leo mpaka mwisho, lakini pia kabla hatujaendelea nikukumbushe usisahau kusubscribe na kulike, lakini pia kuweka hiyo notification alarm. Okay? Hatua ya kwanza kabisa unapotaka kufunga photocell au kufanya connection ya photocell, kwanza kabisa tuangalie photocell ni nini. Photocell ni kifaa ambacho, photocell yetu ndo hii hapa. Photocell ni kifaa ambacho kinatumika kama switch, yaani kazi yake ni kuwasha taa wakati wa usiku na kuzima taa wakati wa asubuhi. Kwa hiyo utaangalia jua linachomoza wapi na linazama wapi kabla ya kufanya connection katika site yako ukiwa wewe kama fundi. Ni very simple kwa mtu ambaye hajui au afahamu jinsi ya kufanya connection ya photocell, basi na hakika ukinisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho utakuwa umepata kitu. Hatua ya kwanza, kwenye photocell kuna kuaga na rangi tofauti tofauti. Mfano kwenye photocell yetu hii hapa kuna waya mweusi, kuna waya mwekundu na waya wa kijani. Sasa unaweza ukakutana na photocell ikawa na rangi tofauti kama hizi nilizokuelekeza, ukakutana na rangi nyingine, lakini unachotakiwa kufahamu kwamba unaponunua photocell kuna kuwa na kikaratasi cha maelekezo. Kwa hiyo kuna hicho kikaratasi utaangalia kimekuguide indication color gani katika waya wa photocell. Mfano kama yetu hii hapa black, tunaona kwamba ni live, kwamba waya wa moto. Kwa hiyo waya wetu wa moto ndio huu. Alafu kuna green. Green ni neutral, ambayo green ni kijani. Waya wetu huu hapa. Ina maana kumbe hii ni neutral ya photocell. Alafu kuna red. Red ni waya wa load, ambayo hapa inasema ni load, kwamba waya ambao ni hii load ni switch wire. Waya sasa ambayo inakuwa kwenye photocell ambayo inaenda kuwasha taa zako za nje. Kwa hiyo hii load kwenye photocell ambayo ni waya mwekundu huu hapa. Hii ni switch wire ambayo zinaenda kuwasha taa zako zote za nje. Okay, tuje kwenye connection sasa. Unaungaunga vipi? Hii hapa ni junction na hii ndio makutano ya waya. Okay, waya wa photocell ni huu hapa. Waya wake huwa unakuwaga ni mfupi. Kwa hiyo nilichokifanya hapa nikaunganisha ili nipate waya mrefu ambapo umekuja kwenye makutano hapa junction. Na waya huu hapa ni waya wa source, yani waya wa supply. Supply yetu moto utakuja mpaka hapa kwenye junction. Na waya huu hapa uliobaki huu ndio waya wa taa. Kwa hiyo hii nimefanya ndo taa zangu sasa za nje, lakini taa hapa iko moja. Okay, connection sasa. Tulisema waya wa black ndio waya wa live. Na maana waya wa live wa photocell hapa kwenye maelekezo ya kikaratasi ulisema ni nini? Ni waya wa black ambao ni live. Umeona eh? Kwa hiyo sasa huku nilishaunga, huku nilishaunga. Kwa hiyo hapa waya wa live ya photocell ni huu hapa, hii. Huu ndo waya wa live ya photocell. Utaunga na waya wa live ya supply. Supply yangu ni hii hapa, waya wa supply iko hapa. Kwa hiyo live ya supply pamoja na live ya photocell utaunga kwa pamoja. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili utaunga neutral. Neutral ya photocell, ambayo neutral photocell huku ilikuwa ni Ni rangi ya kijani ambayo ni green, ndio neutral. Sasa kwa kuwa huku niliunganisha hapa, nimeitambua hapa, nilichukua kipande cha waya ambapo nilivesha waya, nilivesha ganda la nyekundu hapa, waya nimeuvesha. Kwa hiyo hii hapa ndio neutral ya photocell. Kwa hiyo neutral ya photocell ambayo iko huku, neutral ya photocell utaunga na neutral ya taa, neutral ya taa hii hapa, neutral ya taa, alafu utaunga na neutral ya nini? Ya supply ambayo hii hapa. Hii ndio neutral ya supply. Utaziunga zote kwa pamoja. Ukishaunga kwa pamoja, hiyo ndo hatua ya pili. Hatua ya tatu itakuwa imebaki waya wa road, ambayo road yetu inatudirect kwamba ni waya mwekundu ambao ndio waya wa road. Hii ndio switch wire. Kwa hiyo switch wire yetu, waya iliyobaki hapa ni waya wa supply wa photocell, waya wa photocell ambao ni huu hapa. Utaunga na waya mwekundu wa nini? Wa taa, ambayo hii ni kama switch wire. Kwa hiyo utaunga waya mwekundu huo mwekundu wa taa pamoja na waya wa road ambao hii ni switch wire, utaziunga zote kwa pamoja. Hiyo ni hatua ya tatu. Mpaka hapa umeshafanya connection vizuri kabisa. Kama hujaelewa unaweza kurudisha video nyuma. Ukiangalia hapa iko on. Nikipima na tester hapa, nikipima na tester hapa, umeona eh? Hii hapa waya inaonekana kabisa. Yes, nikipima na tester umeme hapa upo. Yes, lakini hapa photocell haijawaka. Ni kwa nini haijawaka? Ina maana sasa hivi mwanga upo. Tulisema hii ina sense. Kukiwa na kiza, taa za nje zinajiwasha. Kukiwa na mwanga, taa za nje zinajizima. Kwa hiyo hapa kuna mwanga. Sasa twende tukaangalie, je, connection zetu ziko sahihi? Okay, hatua ya mwisho sasa, baada ya kumaliza kufunga, kufanya connection zako vizuri, sasa hapa in shortly tutaenda kuassume sasa kiza ndo kimeingia kwa kuziba hii nini photocell, kwa sababu hapa haiwezi kuwaka kwa sababu mwanga upo. Kwa hiyo mpaka kuwe na giza ndio taa itaweza kujiwasha. Sasa kwa kuwa giza sasa hivi halipo, nitatumia tambaa hili hapa, kitu kizito, nitatumia tambaa hapo kuiziba hii photocell. Yes. And then itakaa ndani ya muda fulani and then itawaka. Yes, umeona? Hapo ndipo tumeassume tumeiziba hii photocell kwa kupata ile kiza. Kwa hiyo hapo ndo tumeweza kuona taa imewaka. Kwa sababu gani imewaka? Hii ni photocell ambayo ina sense giza. Inapo sense giza, lazima taa zako zote za nje ziwake. Unaporuhusu mwanga kama hivi, yes, natoa hapo, itakaa ndani ya muda fulani taa itajizima. Na maana hapo mwanga upo, ndo tuassume sasa ndo asubuhi sasa. Yes, umeona eh? Hapo ndo tuassume ni asubuhi sasa, kumekucha, taa za nje zako zote zimezimwa kwa sababu mwanga, photocell imesense kwamba mwanga umeingia. Kwa hiyo lazima taa za nje zote zitazimwa. Okay, mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu hichi cha leo, jinsi ya kufunga photocell na kufanya connection ya photocell, na naamini wote mmenielewa. Kama hujaelewa unaweza kurudisha video nyuma au ukawasiliana nami kupitia nambari hizo hapo chini kwenye video. Kuna tutorial video huwa naziuza kwa gharama nafuu sana, pia na group la WhatsApp kujiunga ni kwa gharama nafuu sana. Photocell hizi zipo kwenye kampuni yetu ya Lifetime Store. Kwa hiyo kama unahitaji photocell utawasiliana nami kupitia nambari hizo hapo chini. Kampuni yetu ya Lifetime Store ina vifaa mbalimbali vya umeme. Kama unataka kufungua duka la vifaa vya umeme, basi mahali pake ni kampuni moja tu Tanzania, ni Lifetime Store.
Kama unataka ushauri mbalimbali unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari hiyo hapo chini kwenye video.